Hapo nyumbani na wewe unayesikiliza, jina anaitwa Mchungaji Daktari Paul Mwalo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nakukaribisha katika kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Karibu sana mpendwa, wewe unayesikiliza kwa kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Ndapatikana pale Chosen Christian Church International hapo Mumias, barabara ya kutoka Kakamega kwenda Bungoma, kitoka kwa lami njia kwenda Field of Life Education Center, toka 50 meters hapo utatupata na tumekukaribisha. Amen. Kwa hivyo tunaenda kusoma neno la Mungu na tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me and be blameless. I will confirm my covenant between me and you, and will greatly increase your numbers. Abraham fell face down, and God said to him, As for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations. No longer will you be called Abram. Your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations. I'll make you very faithful. I'll make nations of you, and kings will come from you. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendants after you for the generations to come, to be your God and the God of your descendants after you. The whole land of Canaan, where you are now an alien, I will give as an everlasting possession to you and your descendants after you, and I will be their God. Shall we pray for the word? Father, in the name of Jesus, this is your word, Lord. We total surrender, submit under the authority and the power of your word. Father, I pray you give it the breath that is of the Lord. Anoint your word as it goes forth, may bless somebody, to may lead someone. I take captive of every thought, every imagination, every schemes of the enemy raised against this message. I nullify it right now in the name of Jesus. Holy Spirit of God, take over. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. My brother, my sister, it's the time to return to the Lord. Ndugu yangu, dada yangu, ni masaa ya kumrudia Mungu. We have read from Genesis. Tumesoma kitabu cha Mwanzo. And we have read about Abraham and God speaking to Abraham. Tumeongea na tukasoma kuhusu Ibrahimu na Mungu akimwongelesha Ibrahimu. Praise the Lord. Hallelujah. When God talked to Abraham, wakati Mungu alimwongelesha Ibrahimu, and he told Abraham, na akamwambia Abrahamu, you will no longer be Abraham, you will be Abraham. Hautakuwa tena Ibrahimu, utakuwa Ibrahimu. My brother, my sister, it is because Abraham had walked with the Lord. Ni kwa sababu Ibrahimu alitembea na Mungu. And I come to you with a message. You need to walk with the Lord. Nakuja kwako na ujumbe unaosema unastahili kutembea na Mungu. My brother, you need to walk with God. Ndugu yangu, unahitaji kutembea na Mungu. My sister, you need to walk with the Lord. Dada yangu, unahitaji kutembea na Mungu.
Experience. Ibrahimu ana hiyo experience ya kutembea na Mungu. Why? Kwa sababu gani? In Genesis chapter 12, Mwanzo 12 verse 1 following, mstari wa kwanza ukiendelea, that is when God called Abraham and told Abraham to come out of his country, out of his people, out of their household, out of their family, and go to a far land where God shall bless. Hapo ndipo mwito wa Abrahamu ulitokezea, ambapo Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, toka kwa nyumba ya baba yako, toka kwa nchi yenu, kwa watu wenu, ukaenda kwa nchi ya mbali ambao nitakubariki. And Abraham obeyed and he walked with God. Abraham alikubali na akatembea na Mungu. And that time he was only 75 years. Wakati alikuwa miaka 75. When God called him, wakati Mungu alimuita, I don't know how old you are. Sijui wewe una umri gani. Many of us write off God's call because of our age. Wengi wetu tunatupilia mbali mwito wa Mungu kwa sababu ya umri. If Abraham was called when he was 75 years, kama Ibrahimu aliitwa akiwa miaka 75, I don't know how old you are, you who is listening to me. Sijui wewe una umri ngapi, wewe unaisikiliza, wewe unanitazama. Let age not be a stumbling block for you to walk with the Lord. Umri isiwe kizingiti ama kizuizi ya wewe kutembea na Mungu. At 75 years, wakati ako miaka 75, God calls him, Mungu anamwita, and he accepts to come and walk with the Lord, na anakubali kutokezea na kutembea na Mungu. This is the year that we have to walk with the Lord. Hii ni mwaka ya sisi kutembea na Mungu. My brother, my sister, we need to walk with the Lord. Ndugu yangu, dada yangu, tunahitaji kutembea na Mungu. Only then shall we experience the love of God. Hapo ndipo tutahisi upendo wa Mungu. That is when we shall see the breakthrough of God. Hapo ndipo tutakapoona upendo wa Mungu. Remember, kumbuka, when Abraham accepted to walk with the Lord, wakati Ibrahim alikubali kutembea na Mungu, he never had a child. Hakuwa na mtoto. The wife was barren. Mke alikuwa tasa. And therefore, he accepted to walk with the Lord. Alikubali kutembea na Mungu. And you, I don't know what is barren in your life. Sijui wewe mpendwa, ni nini iliyo tasa kwa maisha yako. You may be having barrenness in your life to an extent that you say, 2023, I never had a breakthrough in this. This was my stress, this was my bitterness. Hii unaweza kuwa unasema mwaka ulioisha nilikuwa na upungufu, nilikuwa na utasa wa kitu fulani, mambo fulani. Now I tell you, it is a time to return to the Lord. Ni masaa ya kumrudia Mungu. When Abraham accepted to return to the Lord, wakati Ibrahim alikubali kumrudia Mungu, and he walked with God, na akatembea na Mungu. Initially he never had a child, hakuwa na mtoto, but he knew my walk with the Lord, things will happen. Alijua ninapotembea na Mungu kuna mambo itatendeka. And therefore, my brother, my sister, let it not be worried that you are barren in some areas. Isiwe ndio shida kizingiti ya kwamba uko tasa kwa hali moja ama nyingine. You may be barren in the area of finance. Unaweza kuwa tasa katika hali ya kifedha. You may be barren in the area of relationship. Unaweza kuwa uko tasa katika hali ya uhusiano. You could be barren in various ways. Unaweza kuwa tasa kwa njia tofauti tofauti. Even of course barrenness of children, ama tasa ya mtoto. I want to tell you, decide Jesus tells them, Yesu anawaambia, let your hearts not be troubled. Hebu mioyo zenu zisije zikafadhaika, musifadhaike ndani ya mioyoni mwenu. Believe in God, amini Mungu. Believe also in me, amini hata nami. And therefore, my brother, my sister, na kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, I know, ninajua there are many kinds of barrenness in one's life. Kuna hali nyingi ya utasa katika maisha ya mwanadamu. And because of that, one gets troubles in his or her heart. Na kwa sababu hiyo mtu hufadhaika ndani ya moyo wake. But when you make a decision to come back to the Lord, lakini wakati unapoamua kumrudia Mungu, and God sees your seriousness in you in turning to him, na Mungu anaona hakika ya kwamba unamaanisha ndani ya moyo wako kumrudia yeye, and he starts addressing your barrenness, ataanza kuhudumia utasa wako. And this is exactly that happened with this man called Abraham. Hivyo ndivyo ilivyofanyika nayo mtu anaitwa Ibrahimu. It came a time when Abraham told God. Fika wakati Ibrahim akaambia Mungu that the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus, my servant. Ilifika wakati ambaye aliambia Mungu, yule ambaye atakayeurithi mali yangu ni Eliezer wa Dameski, mfanyakazi wangu. And God interjected and said, no, I will give one from your own waist who will inherit your estate. Nitakupa yule atakayetoka kiunoni mwako, ndiye atakayekuwa mrithi wa mali yako. Hallelujah. You could be like Abraham. Unaweza kuwa kama Abraham vile alivyokuwa. Abraham had a wife, alikuwa na mke. Abraham had cattle, alikuwa na mifugo, but he had no child, lakini hakuwa na mtoto. And God called him, na Mungu alimuita. Maybe you may look at your barrenness, areas of barrenness, and you develop phobia to the call of God. Unaweza kuona hali fulani ya utasa katika maisha yako na unakuwa mwoga kwa mwito wa Mungu. I tell you today, don't have the phobia. Ninakuambia leo usiwe na uoga. God wants you to make about time and return to him. Mungu anataka ukaweze kugeuka na kumrudia. We all must return to God. Lazima sisi wote tumrudie Mungu. And we must return to God individually. Tumrudie Mungu kiubinafsi. When God called Abraham, he didn't call him with a multitude. Wakati Mungu anaita Ibrahimu, hakumuita na umati. He called him as a person. Alimuita kibinafsi. And therefore God may call you as a person. Mungu anaweza kuita kama mtu binafsi. Don't look at so and so. Usiangalie mtu yoyote. Make a decision. Toa uamuzi. A decision that will be benefit to you. Uamuzi ambao utakusaidia. Abraham made a decision. Abraham alitoa uamuzi. And he followed God. Alimfuata Mungu. And he walked with God. Akatembea na Mungu. My listener, you listen to me today. Wewe unayesikiliza leo, you need to make a decision. Unahitaji kutoa uamuzi. Just as Abraham made a decision. Vile Ibrahimu alitoa uamuzi and followed God, akamfuata Mungu, and walked with God, akatembea na Mungu. Praise the Lord. And that's why now we are reading his extension here. Na tunasoma sasa uendelezi wake hapa. When the word of God is saying, when Abraham was 99 years old, wakati Ibrahim alikuwa miaka 99, He is now 99 years old. Na sasa ako miaka 99, walking with the Lord, akitembea na Mungu. He has experience with God. Ana ile ufahamu na Mungu. For the last how many years? From 75 to 99 years. That is pretty over 15 years. Am I right? Ni zaidi ya miaka 15. Walking with the Lord, akitembea na Mungu. And therefore, my brother, my sister, ndugu yangu, dada yangu, it's a good example to you and me. Ni mfano mzuri wewe na mimi. When he walked with the Lord, the Lord provided a son by the name Isaac. Wakati alitembea na Mungu, Mungu alipeana mwana anaitwa Isaka. There is something you are missing, my listener. Kuna kitu unakosa, mpendwa unanisikiliza. And you are missing the thing that God wants to release in your life when you walk with Him. Unakosa kitu ambao Mungu anataka kuachilia kwa maisha yako wakati unapotembea naye. Hallelujah. I remember, nimekumbuka, and I thank God that God is reminding me. Mungu ananikumbusha, of course, the history of Zakaria. Ananikumbusha kuhusu Zakaria and Elizabeth na Elizabeth. They were his servants, walikuwa watumishi wake. They were serving him on the altar, walikuwa wanamtumikia katika madhabahu, and they had served him for many years, walikuwa wamemtumikia kwa miaka mingi, and they were barren, na walikuwa tasa. They never had a child, hawakuwa na mtoto, and they had given up, na walikuwa wamekata tamaa. Why? Kwa sababu gani? Because they were advanced in years, kwa sababu walikuwa sasa miaka zimeenda. And because of their advanced years, kwa sababu ya miaka kuenda, they knew the physiology of the body, they could not again bear children. Walijua vile mwili inavyofanya kazi, hawatazaa tena. But interestingly, God does his own timing. Lakini maajabu ni kwamba Mungu anatenda kwa wakati wake. When now Zakaria was serving on the altar, wakati Zakaria alikuwa anatumika katika madhabahu, that is when now God sent his angels. Hapo ndipo Mungu alituma malaika wake, because it was the time now for Zakaria and Elizabeth to be blessed. Ilikuwa ni wakati wa Zakaria na Elizabeth kubarikiwa. So I want to encourage you, listen to me. Nataka nikutie moyo wewe unayesikiliza. You may be saying, "I have served God for many years." Inaweza ikawa unasema, "Nimetumikia Mungu miaka mingi and God has forgotten me. Mungu amenisahau." I want to tell you, God has not forgotten you. Nataka nikwambie Mungu hajakusahau. I want to tell you the timings of God and the time of the timings of man. Nataka nikwambie wakati wa Mungu sio wakati wa mwanadamu. Continue serving God the way Zakaria did and Elizabeth. Nakwambia endelea kumtumikia Mungu vile Zakaria na Elizabeth waliendelea. You are serving God, continue serving God. Unatumikia Mungu, endelea kutumikia Mungu. Let the barrenness in your life not be an obstacle. Ile utasa kwa maisha yako isiwe kizingiti, isiwe kisingizio, lakini iwe ndiye sababu za kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Time will come when God shall release his miracle. Wakati inakuja ambao Mungu mwenyewe ataachilia muujiza wake. The way he did Zachariah and Elizabeth and John the Baptist was born. Vile alivyofanya kwa Zakaria na Elizabeth na Yohana Mbatizaji akazaliwa. And we still read about John the Baptist till today. Na tungali tunasoma kuhusu Yohana Mbatizaji mpaka siku ya leo. And therefore, kwa hivyo, you who is barren for some time, wewe ambao ni tasa kwa muda fulani, God is preparing you for something powerful. Mungu anakuandaa kwa kitu ambao ni maalum. Remember, Zakaria and Elizabeth had served God for many years. Zakaria na Elizabeth walitumikia Mungu miaka mingi. Until now, they lost hope and said, "We shall continue serving God with a child or without a child."
Walikata tamaa wakasema, tutaendelea kumtumikia Mungu na mtoto ama bila mtoto. Hallelujah. Hallelujah. And now here we are seeing a good example of Abraham. Hapa tunaona mfano mzuri wa Ibrahimu. And when Abraham was 99 years old, wakati Ibrahimu alikuwa miaka 99, the Lord appeared to him. Mungu alimtokezea and said, akamwambia, I am God Almighty, mimi ni Mungu mkuu, walk before me and be blameless, tembea mbele yangu na usiwe na lawama. I will confirm my covenant between me and you. Nitahakikisha agano langu kati yangu na wewe, and will greatly increase your numbers, na nitakuongezea zaidi. Abraham fell face down. Abraham alianguka chini, uso chini. And God said to him, Mungu akamwambia, as for me, this is my covenant with you. Kwangu hii ndio agano langu juu yako. You will be the father of many nations. Utakuwa baba wa mataifa mengi. You can imagine. Hebu tazama, because of walking with the Lord, because of being blameless, God tells Abraham, you will be a father of many nations. Mungu anaambia Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa mengi kwa sababu ya kutembea na Mungu na kukosa kuwa na lawama. Mwaka huu ni mwaka wa kutembea na Mungu. Dada yangu, ni mwaka wa kutembea na Mungu. Ndugu yangu, ni mwaka wa kutembea na Mungu. Kama unataka Mungu ajidhihirishe, kama unataka baraka za Mungu ambazo hazijatoka kwa madhabahu ya wachawi na waganga, wa madhabahu ya wasoma vidole, madhabahu chini ya bahari, mabaraka za Mungu, lazima usimame wima, lazima ukatae kwenda kwa waganga, lazima ukatae kwenda kwa wachawi, lazima ukatae kwenda kwa wasoma vidole, lazima ukatae kwenda kwa wanao watabiri, yani diviners. You must refuse and stand firm and be blameless before God. When Abraham was blameless before God, he had walked with God from 75 years. He is now 99 years. God calls him and tells him, you'll be a father to many nations. Mungu anamwita, anamwambia, wewe utakuwa baba ya mataifa mengi. Dear listener, wewe unayesikiliza, listen to me keenly. Nisikilize vizuri sana. There's something that God wants to do in your life. Kuna kitu Mungu anataka kutenda katika maisha yako. You are not here by mistake. Hauko mahali hapa kimakosa. You are not listening to me as a routine. Haunisikizi kama kawaida. There are those who would have listened to me and they are not listening to me now. Kuna wale ambao wangenisikiliza lakini hawako. But God has given you a chance to listen to me. Mungu amekupa nafasi ya kunisikiliza. That I tell you, come back and walk with God. Rudi utembee na Mungu. And when you walk with God, there's something special that God will do in your life. Wakati unatembea na Mungu, kuna kitu Mungu maalum atatenda kwa maisha yako. Praise the Lord. God promises Abraham, you will be a father of many nations. No longer will you be called Abram, your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations. Jina lako itakuwa Abraham, lakini itakuwa Abrahamu, kwa sababu wewe nimekufanya kuwa baba wa mataifa wengi mengi. I'll make you very fruitful. Nitakufanya uzalishe. I will make nations of you and kings will come from you. Nitakufanya mataifa mengi, wafalme watatoka kwako. I will establish my covenant as an everlasting covenant between you and me. Nitatengeneza agano yangu katikati yangu na wewe kuwa Mungu wako. My brother, my sister, where would Abraham could have gotten such? Abraham angelipata wapi hiyo if he never walked with God? Kama hakutembea na Mungu. You who wants to give up, wewe unataka kukata tamaa, don't give up. Usikate tamaa. There are good things yet to come. Kuna mazuri ambayo utatokezea when walking with the Lord, wakati unatembea na Mungu. There are many good things that will come. Kuna mazuri ambayo itakuja. Don't give up. Usikate tamaa. You who want to give up, wewe unataka kukata tamaa, usikate tamaa. You who is thoughtful in your thoughts, wewe una mafikira mengi katika mafikira zako. Don't give up. Usikate tamaa. I want to show you another text. Nataka nikuonyeshe andiko lingine mahali hapa. And this is of course Exodus 23, Kutoka mlango wa 23 verse 20 to 30, mstari wa 20 hadi 30. It says like this, inasema hivi: See, I am sending an angel ahead of you. Tazama, ninatuma malaika mbele yako, to guard you along the way, ikulinde njiani, and to bring you to the place I have prepared, ikakulete mahali ambao nimetengeneza. Pay attention to him and listen to what he says. Hebu mkasikilize vizuri kwa kile anaposema. Do not rebel against him. Usiasi mbele yake. He will not forgive your rebellion. Hatasamea uasi wako. Since my name is in him, kwa vile jina langu liko ndani yake. If you listen carefully to what he says, ukisikia makini kile anayosema, and do all that I say, na ufanye yote ninavyosema, I will be an enemy to your enemies, nitakuwa adui wa maadui wako, and I will oppose those who oppose you, nitakuwa mpingamizi kwa wale wanaokupinga. My angel will go into the land, malaika itaenda mbele yako. My angel will go ahead of you and bring you into the land of the Amorites. Malaika wangu ataenda mbele yako, atakuleta kwa nchi ya Amori, the Hittite, the Perizzite, the Canaanites and the Hittites, kwa nchi ya Muhiti, Mperizi, Mkanani, Muhivi na Myebusi. And I will wipe them out, na nitawafutilia mbali. Do not bow down to their gods, usiabudu miungu zao, or worship them, ama kuziabudu, or follow them, ama kuzifata. Don't follow their practices, usienende kwa njia zao. You must demolish them, lazima uziangamize, and break them, na uzivunje. Their sacred stones to pieces, ukavunje mawe zao siwe kwa vipande vipande. Worship the Lord your God, and his blessings will be on your food and water. Abudu Mungu muumba wako, na baraka zake zitakuwa juu ya mkate wako na maji. I will take away sickness from among you. Nitaondoa magonjwa katikati yenu. And none will miscarry or be barren. Hakuna yule ambao atafia ama kuwa tasa. I will give you a full lifespan. Nitakupa maisha kamili. I will send my terror ahead of you. Nitatuma tisho langu mbele yako, and throw into confusion every nation you encounter. Na nikatie mchanganyiko kwa kila taifa utakakutana nao. I will make all your enemies turn their back. Nitafanya maadui zako zote wageuke, and run away, na wakimbie. I will send the hornet ahead of you to drive the Canaanites and Hivites out of your way. Nitatuma malaika wangu wafukuze Mkanani, Mhivi watoke kwa nchi yao. But I will not Drive them out in a single year, lakini sitawafukuza kwa mwaka mmoja tu, because the land will become desolate and the wild animals too numerous, kwa sababu nchi itabaki tambarare na wanyama wa pori watakuwa wengi. Little by little I will drive them away, kidogo kwa kidogo nitawafukuza, until you have increased enough to take possession of the land, mpaka wewe uwe umeongezeka ili ukachukue nchi mzima. Do hurry. Don't hurry a little. Don't hurry, my brother. Don't hurry, my sister. Usikuwe na haraka ndugu yangu, usikuwe na haraka dada yangu. This is God speaking. Huyu ni Mungu anapoongea and is telling the Israelites, anawaambia Waisraeli, he is sending his angel ahead of them, anatuma malaika wake mbele yao. You and me, if we make a decision to walk with God this year, wewe nami tunapotoa uamuzi wa kutembea na Mungu mwaka huu, God will always send his angels ahead of us. Mungu atakuwa anatuma malaika wake mbele yetu. And the angel will always clear the way. Na malaika atakuwa anatengeneza njia. Even when you come to a problem where you feel there is no way, hata wakati unakumbana na shida ambao unaona hakuna njia, the God we serve will always make a way. Mungu tunamtumikia atatengeneza njia. And therefore you will experience the breakthrough of God. Utakuja kugundua upenyo wa Mungu. And God told the Israelites, Mungu akaambia Waisraeli, I will not chase them in one year, sitawafukuza kwa mwaka mmoja tu. And he gave them a reason, na akawaambia sababu, the wild animals will be too many and numerous for the Israelites. Wanyama wa pori watakuwa wengi kwa Mwisraeli. And therefore God said, I will send them away little by little. Mungu akasema nitaondoa kidogo kidogo, as the Israelites are increasing in numbers, wakati Waisraeli wanaongezeka kwa uzao. And therefore, my dear listener, kwa hivyo wewe unayenisikiliza, there are things you want very fast. Kuna vitu unataka haraka haraka. Listen to me carefully. Nisikilize vizuri. Many things you want very fast. Vitu unataka kwa haraka haraka. But God is ready to bless you, yes. Mungu ako tayari kukubariki. But he is saying he cannot bless you in a short while. Mungu anaona hawezi akakubariki kiasi hicho kwa muda mfupi. If he does, kama atafanya hivyo, maybe you may decide to leave God because you have everything. Unaweza kuamua kumwacha Mungu kwa sababu uko na kila kitu. Imagine, kumbuka, he told the Israelites, aliwaambia Waisraeli, I will not chase the Hittites, the Jebusites, the Perizzites and the Hivites. Sitawafukuza Wayebusi, Mhiti, Mkanaani kwa muda mfupi. And therefore, my brother, that gives a solace to you and me. Hiyo inakutia moyo wewe na mimi that God, even if you feel God has not appeared in your situation, hata kama Mungu hajaonekana katika shida yako, katika hali yako, God has not forgotten. Mungu hajasahau. He knows the time will appear. Anajua ni wakati gani atakapotokezea. What is there is, kile kilicho ni kwamba walk with God, tembea na Mungu. Walk with God, tembea na Mungu. My brother, walk with God. Ndugu yangu, tembea na Mungu. You listen to me, walk with God, tembea na Mungu. When you walk with God, you are under his protection. Wakati unatembea na Mungu, uko chini ya ulinzi wa Mungu. And that's why God was telling Moses, I will send my angel ahead of you. Ndio sababu.
Therefore, what does it entail to follow God? Kwa hivyo kuna nini hii kutembea na Mungu? You must remain faithful to God. Lazima ubaki mwaminifu kwa Mungu. You must remain faithful to God. Lazima ubaki mwaminifu kwa Mungu. You must keep yourself holy. Lazima ukuwe mtakatifu. Why? Kwa sababu gani? You are the temple of the living God. Wewe ndio hekalu ya Mungu aliye hai. And the temple of the living God cannot be defiled and God stays in. Kwa hivyo hekalu ya Mungu aliye hai haitatiwa najisi na Mungu aendelee kukaa pale. And that's why God was cautioning Moses. Ndio sababu Mungu alimtahadhari Musa that my angel will not forgive you when you rebel. Malaika wangu hatawasamehe wakati unaasi. He will destroy you, atawaangamiza. My listener, wewe unanisikiliza, following God has its own expense. Kutembea na Mungu ina gharama yake. To make sure, kuhakikisha ya kwamba you destroy every kind of idol. Hakikisha unaangamiza kila aina yote ya sanamu. Destroy every evil altars, wicked altars. Lazima uangamize madhabahu yoyote ambayo si ya Mungu kwa maisha yako. They were told, destroy those stones into pieces. Waliambiwa zile mawe, watu wanapenda kuweka kwa boma mawe mawe, alafu wanachinjia pale kuku, wanachinjia pale kama ni mbuzi wanachinjia pale, sijui wanaweka chakula pale, wanaweka nini. Mungu alisema hizo mawe mchukue, muvunje vunje, iwe vipande vipande vidogo, zitoke. Kuna watu ambaye wameweka ama wamepanda mawe kwa boma zao, wamepanda mawe, na hiyo mawe wamepanda kwa boma zao ni miungu, wamesahau ni miungu. Wengi wanasema hivi ndivyo mababu zetu walikuwa wakifanya, hawajui babu walikuwa wanafanya kinyume na Mungu. Hizo mawe wanaopanda kwa maboma, kama umepanda mawe kwa boma, jua ya kwamba ni miungu. Ndio Mungu akawaambia hizo mawe ambayo umepanda muzivunje vunje, ikuwe vipande vipande. Ndugu yangu, kama kuna mawe umepanda kwa boma, wewe haujarudia Mungu, wewe unaabudu miungu. Hata kama mnaendanga kanisani na umepanda mawe kwa boma yako, unachinjia pale kuku, unachinjia pale mbuzi, unafanya vile vitu watu wanafanya kwa hizo mawe, hiyo ni miungu unaziabudu. Mungu hataki watu waabudu miungu. Mungu anataka watu wamrudie. Na ndipo ninakwambia wewe unayesikiliza, mrudie Mungu. Hizo mawe ukaende ukazitoe, ukazivunje vunje, ukaseme umeamua kumrudia Mungu na kumwishia Mungu aliye hai, na Mungu atatenda kile ambao alikusudia katika maisha yako. Wewe umezuia Mungu hasitende kile aliyokusudia katika maisha yako. Umemsudia wewe mwenyewe umefanya Mungu hajakamilisha mipango yake juu ya maisha yako. Mungu ana mipango mizuri, alikupangia mambo mazuri katika maisha yako, lakini nao wewe umegeuka, ukageuka, ukapea Mungu mgongo, ukaenda ukajenga madhabahu kwa boma. Kama hujui madhabahu, wacha nikwambie hivi leo, funguka macho. Mawe uliyojenga kwa boma yako ni madhabahu, na nataka nikwambie haya sio madhabahu ya Mungu, haya madhabahu ni ya Ibilisi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ilikuwa mababu ambapo walikuwa wamepotoka, mababu ambao hawakuabudu Mungu aliye hai, mababu ambao hawakujua Mungu aliye hai hapo, mababu ambao Walienenda kulingana na misingi ya ulimwengu huu. Misingi ya ulimwengu yatoka wapi? Misingi ya ulimwengu huu yanatoka kwa mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Mkuu wa ulimwengu ni Ibilisi. Ibilisi aliyedanganya Adamu na Hawa katika shamba la Edeni ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Na kwa hivyo waliabudu wakifikiri wanaabudu Mungu aliye hai. Huyo sio Mungu aliye hai, hizo ni miungu. Mungu anasema geuka. Mungu anasema geuka. Wakati unapata ukweli, wakati unasikia ukweli ya kwamba uliambiwa ukachukue mawe ya baba yako alikuwa amepanda kwa boma, na wewe ukachukua ukapanda kwako kwa boma yako, ni miungu. Ukajenga kanyumba ambao unaendanga ndani, wazee wanaongea kule ndani, ni miungu. Mungu anasema geuka, toka huko, mrudie Mungu, ukatembee na Mungu. Hapo ndipo Mungu atakapotenda kile aliyopanga itendeke katika maisha yako. Kabla hiyo, ndugu yangu, dada yangu, ni shida na matatizo unajiletea, ni shida na matatizo unajiletea. Kumbuka mpendwa, Mungu anataka kubariki, lakini umezuia Mungu. Unaenda kwa waganga, hauamini ya kwamba Mungu anaweza. Mungu anataka kukuinua, wewe unapuuza, unaenda kwa waganga, unaenda kwa wasoma vidole. Mungu atakubariki aje? Wewe mwenyewe unajiletea gharama ya mauti, wewe unajiletea gharama ya mauti, gharama ya mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, na wewe unajiletea gharama ya mauti. Je, utasema ukusikia? Mungu ametaka unisikilize. Mungu ametaka ujue kwamba katika boma yako, ingawa unajiita Mkristo, kuna vitu uliopanga mahali pale vinapinga Ukristo. Kuna mambo unafanya kwa boma yako inapinga Ukristo. Umekuwa mnafiki. Mungu hapendi unafiki. Hapo umepanda mawe kule kanisani, wewe ni kiongozi kule kanisani, wewe ni mwimbaji kule kanisani, wewe ni pastor kule kanisani, sijui wewe ni deacon, wewe ni mama kanisa, na pale nyumbani umeweka miungu, umeweka mawe, umeweka nyoka, umeweka chura, umeweka sijui vinyang'anyira. Ndugu yangu, dada yangu, ninakuambia sikiliza sauti ya Mungu, geuka umrudie Mungu. Ninapomalizia, ukisoma kitabu ni kuna mstari moja nataka nisome. Mika 2:6. True instruction was in his mouth, and nothing false was found on his lips. He walked with me in peace and uprightness, and turned many from sin. True instructions was in his lips. Inasema maagizo kamili ilikuwa kwa kinywa chake, uongo haikupatikana katika kinywa chake. Na kwa sababu ya kutembea na Mungu kamilifu, ilifanya wengi wakatoka katika dhambi, wakaacha dhambi zao, wakamrudia Mungu. Dada yangu, ndugu yangu, maongeo yako inakaaje? Maongeo yako inavuta watu kwa Mungu ama inaondoa watu kwa Mungu? Matembeo yako, mienendo yako inakaaje? Inaleta watu kwa Mungu ama inaondoa watu kwa Mungu? Mungu anataka upate maagizo ya kweli. Wewe upeana maagizo ya kweli, uongo usipatikane kinywani mwako. Na wakati uongo haupatikani kinywani mwako, kwa sababu unatembea na Mungu. Huwezi kusema unatembea na Mungu na kinywa chako unanena uongo. Huwezi kusema unatembea na Mungu na mienendo zako ni mienendo mibaya. Huwezi kusema unatembea na Mungu hadi kule nyumbani umeweka nyoka, umeweka chura, umeweka vinyang'anyira. Hiyo sio kutembea na Mungu. Wacha kujidanganya mpendwa, tangaza msimamo wako waziwazi, kujulikane wewe ni wa manyoka, kujulikane wewe ni wa machura, kujulikane wewe ni wa Mungu.
Mienendo ya Mungu. Hapo watu watakuja kwa Mungu, wataacha dhambi zao na warudie Mungu. Ni masaa ya kumrudia Mungu. Usiseme haukusikia, usiseme haukujua. Jua sasa hivi kama kanisa lako alihubiri kuhusu miungu, sikiliza kutoka hapa ya kwamba Mungu hapendi miungu. Mungu hakubali watu waabudu miungu. Hiyo miungu Mungu anasema angamiza. Hapo ndipo utakapotoa uamuzi wa kweli wa kumrudia Mungu. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Nataka niombe na wale wako kule nyumbani. Wewe pale nyumbani unanisikiliza na unaniona katika hiyo runinga na umekuwa ukinifuata na unasikiliza habari za Mungu, ukifuatilia kipindi ya masaa ya kurudi kwa Mungu, nataka niombe nao. Umejipata ya kwamba yale nimeongea mahali hapa inakuhusu. Umepotoka pale nyumbani, kuna misingi ndani ya moyo wako haiko kwa Mungu, mambo machafu yamejaa ndani ya moyo wako na unataka kumrudia Mungu. Nataka ukaseme hii ombi nyuma yangu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipenda. Nimesikia neno lako Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, unisafishe na damu ya Yesu. Kuanzia dakika hii nakataa shetani na kazi zake zote. Naambia shetani, ondoka. Ee Mungu, nakuomba futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekubali Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wangu, anilinde, anihifadhi, niwe na nguvu na uwezo wa kutangaza Yesu ni Mwokozi wangu. Asante Mungu, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wewe ambao umerudia hiyo ombi, enda kwa kanisa linalohubiri ufufuo wa Yesu Kristo, ama urudi kwa kanisa lako uwaambie umeokoka. Shuhudia hiyo shuhuda. Kitaka usaidizi wote, piga simu inayotembea katika hiyo screen. Katika screen kuna namba za simu zinapita hapo, piga moja wao, utapata usaidizi. Mungu akubariki, Mungu akujalie, Mungu akutende mema. Tukutane tena Jumamosi saa 2:30 ya usiku. Mungu akubariki.